Anafanya mambo makubwa. Nani yo kama Mungu wangu? Yes. Nani kama Mungu wangu? Hakuna kama Mungu. Nani kama Mungu wangu? Come on. Nani yo kama Mungu wangu? Itata.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nani yo kama Mungu? Nani? Nani yo kama Mungu wangu? Kama Mungu. Hakuna kama Mungu wangu mie.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mungu wangu mpana mama, anafanya mapana mamuba.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana oh.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mambo kwa upana.
Mungu wangu mpana sana, anafanya mapana.
Utamfunua, utatuambia ni yeye, utamfunika tena. Mfunue bwana, alafu muangalie, utamfunika tena. Ushagundua ni yeye. Asante sana. Na kupokea wewe Magreth Alela kuwa mke wangu. Rudia tena. Mimi Isaya Eric Mshani
Mimi Isaya Ali Mshani
na kupokea wewe Magreth Alela kuwa mke wangu wa ndoa
nakupokea wewe Magreth Alela kuwa mke wangu wa ndoa niliyekuchagua,
niliyekuchagua, nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa
nikiahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa
kwamba nitakupenda,
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia
nitakuheshimu, nitakulinda na kukusaidia katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
katika umaskini na katika kufanikiwa.
katika umaskini na katika mafanikio.
Nitawaepuka wengine wote
Nitawaepuka wengine wote
ili kukutunza wewe
ili kukutunza wewe
na wako tu, na kuwa wako tu
na kuwa wako tu
muda wote ambao sote wawili tutaishi.
muda wote ambao sote wawili tutaishi.
Amen. Hebu mshike mkono wa kulia, mshike mkono wa kulia kama mnasalimiana hivi. Asante bibi harusi, naomba utamke maneno haya. Sema, mimi Magreth Peter Alela
Mimi Magreth Peter Alela
na kupokea wewe Isaya Eric Mshani
nakupokea wewe Isaya Ali Mshani
kuwa mume wangu wa ndoa
kuwa mume wangu wa ndoa
mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa,
mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakustahi
kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakustahi katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa,
katika ugonjwa na katika afya, katika umaskini na katika kufanikiwa,
mpaka kifo kitutenganishe.
mpaka kifo kitutenganishe.
Amen. Sasa Isaya, mfunue sasa, mfunue ndugu yangu, umeshampokea sasa.
Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninaomba sasa mkiwa mko hapo, watumishi mliokuwa mmeshika vifaa vyao naomba viwe karibu. Isaya Eric Mshani, ni kwa ishara gani unaonyesha kwamba mtazishika nadhiri hizi zenu kwa uaminifu? Ni ishara gani utaionyesha na kuitoa kwamba nadhiri hizi utazishika kwa uaminifu? Asante. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mashuhuda, Bwana asifiwe sana. Sisi tunashuhudia ukiri wao na uaminifu wao, ya kwamba wametoa pete hii. Pete inang'aa na inathibitisha kwamba upendo wao hauna mwisho, ni wa mviringo. Watazunguka kwenda kila mahali, lakini watakutana. Huyu ataenda kwenye biashara huko na huko, atarudi nyumbani. Upendo wake wote umefungamanishwa katika duara hili. Pana pete hapa nzuri sana. Hii ni ishara ya nje ya kile wanachokikiri kutoka ndani. Naomba uichukue pete hii, nayo utamvalisha kwenye kidole cha pete mkono wa kushoto. Inua mkono juu kabisa kwa taratibu. Asante sana. Utamvalisha pete hii kwa kutamka maneno haya. Sema, kwa pete hii nakupokea wewe Magreth Peter
Kwa pete hii na kupokea wewe Magreth Peter
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
na kuwa nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yangu
na kuwa nitakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yangu
mpaka kifo kitutenganishe, na kuahidi uaminifu wangu.
mpaka kifo kitutenganishe, na kuahidi uaminifu wangu.
Naomba dada usimame tena. Simama dada hapo. Simama bibi harusi. Naomba unijibu swali hili kwa vitendo. Magreth Peter, unaonyesha ishara gani kuonyesha uaminifu wako kwa Isaya Eric Mshani? Hii naye ana kitu kile kile. Hatutawashtukia kwa sababu walianza toka muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pete hii mnaiona? Ehe, wametoa pia kwamba naye dada katika mzunguko wake wote upendo wake upo kwa Eric Peter. Atampenda na anaonyesha kwamba upendo wake hauna kikomo. Naomba uishike pete hii dada. Halafu utatamka maneno haya. Utatamka maneno haya wakati ukiwa unamvalisha. Tamka maneno haya, sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuahidi wewe Isaya Eric
ninakuahidi wewe Isaya Eric
kwamba wewe ni mume wangu halali wa ndoa,
kwamba wewe ni mume wangu halali wa ndoa, na kwa pete hii nakuahidi uaminifu wangu, na kwa pete hii
na kwa pete hii nakuahidi uaminifu wangu, na kwa pete hii nakuahidi uaminifu wangu
nakuahidi uaminifu wangu
mpaka kifo kitakutenganisha.
mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Amen. Valisha kwa utaratibu sana, halafu ili tu unaangalia pete ya Eric, angalia hiyo pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba mshike mkono, mshike mkono kama kawaida, mkono wa kulia mshike hivyo. Mtunze vyema mwanamke huyu ambaye sasa unajikabidhi katika ulinzi wako, na ujitahidi sana Usihi katika Bwana kiasi kwamba hakutakuwepo na neno lolote na tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia na kuloa macho yake machozi. Peter, umesikia? Narudia tena na uniangalie ninavyosema. Mtunze vyema mke huyu ambaye sasa najikabidhi kwako katika ulinzi wako, na ujitahidi sana kusihi katika Bwana kiasi cha kwamba hakutakuwepo na neno lolote au tendo lolote ambalo litamfanya yeye kuumia na kuloa machozi katika maisha yako. Usiruhusu sauti yoyote kupoteza sauti yako laini na upendo wako, wala macho yako kuacha kuwa na nuru iliyokuwepo katika siku za uchumba. Mtie moyo, mshike mkono mume wako siku zote za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba kwa dakika chache, naomba tusimame kanisa wote kwa pamoja. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu wa milele, mwenye kuhifadhi wanadamu na mtoaji wa neema za kiroho zote, achilia baraka zako juu ya hao watumishi ambao wamesimama mbele ya mkutano huu kwa ajili ya kuweka nadhiri yao ya mafungamano ya ndoa hii. Katika jina la Yesu tunaomba. Naomba wachungaji, asante mchungaji, wazee wa kanisa, tutakuja tuzunguke. Uliye hai milele, wewe ni Alfa na Omega, huna mwanzo huna mwisho. Agano lako na hatua zako hazichunguziki, akili zako ziko juu sana. Bwana, unayafanya yote kwa mkono wako na kwa neno lako. Siku ya leo wamesimama mbele zako Isaya na Magreth, Bwana, kufungamanishwa na kukiri kwa pamoja katika hali njema ya ndoa takatifu, wametangaza madhabahuni pako mchana huu wa leo, ninawaleta kwako. Maisha wanaoyaendea yawe ya ushindi, yawe ya neema, yawe ya baraka. Mungu wa matendo makuu, fungua uzao, fungua uzao juu ya maisha yao. Uzima wako Bwana ukatawale maisha yao. Ninaomba e Bwana ukawabarikie kila aina ya baraka za rohoni, baraka za mwilini. Yes, wakapate watoto wa kike na wa kiume walio wazima, watakaobeba karama na vipawa kwa ajili yako na kwa ajili ya taifa. Ninawaleta mikononi mwako, ponya maisha yao. Kila kizuizi kitakachosimama kinyume nao kikatoweke haraka. Bwana, ukawafanye kuwa heri juu ya mataifa. Ninakusihi e Bwana, usiyaache maisha yao, uyafunike maisha yao. Huyu sasa si Eriki peke yake, bali ni Eriki pamoja na kijana Isaya. Tangu sasa huyu si Magreth peke yake, bali ameunganishwa kuwa na Isaya. Ninaomba baraka za nyumba hii zikaanze hapa, zikawafuate maishani mwao, katika kazi zao, katika biashara zao, katika shughuli yoyote watakayotia mikono yao. Bwana ukawabarikie. Ni kwa jina la Yesu aliye hai, uwabariki na kuwainua, uwafanye kuwa ushindi machoni pa watu. Kila watakapopita wakaitwe heri, malango yao yakamiliki malango ya adui zao. Kila kitakachofanyika kwao kikafanikiwe. Uliyeibariki Ya mtumishi wako Ibrahim kwa wingi wa mifugo ukawabariki hawa. Natamka baraka za kweli zikatiririke juu ya maisha yao katika jina la Yesu aliye hai, ukawafunike siku zote za maisha yao. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Naomba sasa mshike mkono ule wa pete, mshike mkono, shika mkono.
Jambo la hakika tena ni ukweli kwamba ipo siku moja tutasimama hapa mbele ya kiti cha hukumu ya Mungu, kila mmoja apokee ishara ya
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama msajili wa ndoa katika kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatangaza kijana Isaya na binti Magreth si wawili tena, bali ni mke na mume, na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Unataka uzima, unataka mauti? Kama ni uzima, njoo kwa Jehova Shama. Come on.
Kuanzia sasa, wazazi hapa ni mume na mke, wazazi, kanisa, vijana, usilete utani tena. Hapa ni mume na mke. Msogeleeni Magreth kwa adabu, msogeleeni kijana huyu kwa adabu. Anaruhusiwa kuondoka kwenda nyumbani, lakini kwa utaratibu wa kanisa tunaomba mtuwie radhi, kuna mambo ya kumalizia kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa ni mke na mume kuanzia sasa hizi. Tunawaomba tumalizie sherehe zetu. Mungu awabariki sana.
Kila mtu miongoni mwetu apate wema akajengwe. Kila mtu miongoni mwetu apate wema akajengwe. Kanisa adui yako, rafiki yako akiwa kanisa adui yako, rafiki yako akiwa
Wapeni watu vitu, wapeni watu vitu vyenu, wapeni watu vitu, wapeni watu vitu vyenu, wapeni watu vitu vyenu, na Baba yenu aliye mbinguni atawabariki. Na Baba yetu aliye mbinguni atatubariki. Na Baba yenu aliye mbinguni atawabariki. Na Baba yetu aliye mbinguni atatubariki. Wapeni watu vitu, wapeni watu vitu vyenu, wapeni watu vitu, wapeni watu vitu vyenu, wapeni watu vitu, wapeni watu vitu vyenu, na Baba yenu aliye mbinguni atawabariki. Na Baba yetu aliye mbinguni atatubariki. Na Baba yenu aliye mbinguni Duniani Bwana ajapo akuteu na kesha, tengeneza maisha yako hapa duniani, moyo wako na umwamini Mwokozi, kesha na kuomba daima hapa duniani. Bwana ajapo akuteu na kesha. Mche Bwana ujiepushe na maovu yote, weka mbali na
Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu milele. Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu. Tunaye Bwana wa mabwana, mshindi wetu, Mwokozi wetu milele.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Vijana hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutang'ang'ana na wewe Bwana, hatutarudi nyuma.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.
Tutaambatana nawe Bwana daima.
Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma.